Mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya alijipata katikati ya mabishano alipokamatwa kwa madai ya kumpiga MCA Peter Walunya wakati wa hafla takatifu za mazishi huko Mumias. Tukio hilo lilitokea kwa namna ambayo haikutarajiwa. Mashahidi katika eneo la tukio waliripoti kuongezeka kwa mvutano kati ya viongozi hao wawili wa kisiasa na kusababisha ugomvi wa kimwili uliowaacha waliohudhuria wakiwa na mshangao. Mazishi hayo yaliyokusudiwa kuwa wakati wa kutafakari na umoja yalichukua mkondo wa bahati mbaya wakati mapigano yalitokea mbele ya wanafamilia na wanajamii waliokuwa na huzuni. Sababu za ugomvi huo bado hazijulikani na kuongeza hali ya fumbo kwenye tukio hilo. Salasya na Walunya wote wamejulikana kwa kujihusisha na masuala ya jamii na kufanya tukio hili kuwa la kutatanisha zaidi kwa wale ambao wamefuatilia safari zao za kisiasa. Mamlaka za eneo hilo ziliingilia kati haraka na kuhakikisha mbunge Peter Salasya amekamatwa, ambaye sasa anakabiliwa na mashtaka ya kisheria kwa madai ya kumshambulia MCA Peter Walunya. Jamii inapopambana na matokeo ya tukio hili lisilotarajiwa, maswali yanabaki juu ya mvutano wa msingi na nini kilisababisha ugomvi wakati ambao ulipaswa kulenga kutoa heshima na kutoa rambirambi. Tukio hilo linatumika kama ukumbusho kamili wa hitaji la ustaarabu katika mazungumzo ya kisiasa, hata katika changamoto nyingi zaidi. Na mtazamaji wa Simulizi Media, na kuachia uwanja wa comment section ili kunijuza maoni yako kuhusu taarifa hilo, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii. Shukran kwa kutazama.